Then we're not listening to you.
Tukiachana na masuala hayo ya mazingira, kwenye mseto wa taarifa tujiunge na mwanahabari Catherine Imuraget.
Mtu mmoja ameripotiwa kufa maji kwenye mto Seia huko Samburu. Mwili wake bado haujapatikana.
Before the end of this week, officials of Kenya to come and do an assessment of this bridge.
Kwingineko, familia mbili za Kitengela kaunti ya Kajiado zinawasaka jamaa zao watatu waliotoweka ambao wanadaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana katika visa viwili tofauti.
Tumechoka kuishi tukijua kwamba tunaweza tukapotea na tupotee kabisa tukose kuonekana.
Na wakulima wa mahindi kaunti ya Kericho wameitaka serikali kuhakikisha upatikanaji wa kutosha wa mbegu na mbolea iliyothibitishwa.
Kama serikali watuletee mahindi mbegu kwa wakati inavyofaa.
Hatimaye watalii wa Tamu kaunti ya Kilifi wameitaka wizara ya utalii kuhakikisha wanawapa wakazi eneo hilo fursa ya usawa wa kibiashara ili kuhakikisha wananufaika nayo.
Hizo wiki 2 kama zikiisha hatujapata suluhisho, we are going to take another action.
Na muungano wa bunge la mwananchi umejitokeza tena kudai haki kufuatia maafa ya maandamano yaliyoshuhudiwa hivi karibuni nchini, ambapo wanadai kuwa serikali imepuuzilia mbali malalamishi yao.
We go back to 2007. Those people who died after post-election violence have never found justice till to date.
Catherine Imuraget, KTN News.
Bila shaka taarifa yake Catherine Imuraget inanipa mimi nafasi ya kupunga unyunyu. Usiende mbali, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo, mtazamaji.
Niaje mam?